Tukiwa bado tunaangazia safari ya Johari Shani, mwandishi wa habari huyo alikuwa anafanya kazi na Uhuru Digital kutokea mkoani Mwanza, na hapa tuliko ni Arumeru kwenye viunga vya kuwapumzisha watu wanaopatwa na umauti. Wenzetu waliotangulia wengi wamelala hapa. Shani naye anaenda kulala hapa, lakini pia sisi ni watarajiwa huenda tukalala hapa ama sehemu zozote zile ambazo zinafanana na maeneo haya kwa maana ya makaburini. Kikubwa ambacho leo hii ningependa pia ukifahamu wakati tunamsindikiza Johari Shani ni namna ambavyo amezikwa kwa heshima, kwa taratibu za kawaida, lakini pia taratibu za kijeshi, hasa kuanzia kuchukua mwili wake wakati unatoka pale nyumbani na wakati unapelekwa msikitini na unakuja kupumzishwa hapa nyumbani. Lakini kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo, yeye ndo kawakilisha jeshi la polisi katika msafara huu. Anaeleza kwa namna ambavyo jeshi la polisi limepata pigo, lakini kwa namna ambavyo pia polisi wameshiriki katika safari hii. Tutakuonyesha namna ambavyo mwili ulipokelewa kwa heshima zote na gwaride na kupakiwa kwenye gari na kuelekea msikitini na kilichofanyika hapa.
Lakini kwa upendo wa kipekee pia kwa ndugu zetu, familia, wazazi wa marehemu askari wetu Johari. Awali ya yote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nakushukuru kwa uwepo wako na upendo wako kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kwa sababu huyu ni mpiganaji wako, na kwa hali ya kipekee sana uliwahi kukaa mkoa ambao alifanyia kazi na mpaka kifo kinampata alikuwa yuko katika majukumu ya kikazi. Marehemu alikuwa ni mtu mwadilifu, mwaminifu na mzalendo na anayeipenda kazi yake ya kuhakikisha analinda nchi yetu. Mimi sisemi mengi kwa sababu mwenyekiti wangu wa kamati ya ulinzi na usalama yupo, lakini kwa niaba ya askari wote wa mkoa wa Arusha ambao ni marafiki, ndugu na jamaa, ningependa kutoa pole zangu sana kwa familia ya kwanza ya marehemu, lakini pia kwa wakazi wa Arumeru, lakini kwa namna ya pekee pia kwa askari wetu wa Mwanza na kwa waandishi wa habari, kwa sababu wamepoteza mtu ambaye bado ni kijana sana kulingana na umri ambao wametutajia, alikuwa kwenye miaka 20. Kwa hiyo tunaamini kwamba mchango wake ulikuwa mkubwa, lakini viongozi wetu wa dini wanatukumbusha kwamba kila mtu ana mchango wake. Hii ni sehemu yake ambayo ilitakiwa ifanye. Tumwombee tu kwa Mwenyezi Mungu na sisi tupe nguvu, tuwe wazalendo na wachapakazi. Asalamu alaykum.
Kwa msiba. Naomba kutoa tangazo moja fupi. Tunaenda kuendelea na taratibu nyingine za jeshi la polisi za kumhifadhi askari mwenzetu. Wakati wa hili zoezi linaendelea, kutakuwa na milipuko, lakini hii milipuko ni salama. Kwa naomba wale ambao kidogo wana tatizo la pressure na mambo mengine wanaweza kukaa mbali kidogo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba ili eneo hili hapa baki wazi na huku. Baki.